Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes bwana, ikiwa ni time nyingine nzuri tumeweza kupatana hapa ndani ya Sport Leo. Big up sana kwa ambaye umeshakwisha subscribe channel hii. Kama ndo mara yako ya kwanza unajoin na sisi, basi cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, zena bofya alama cha kengele, unakuwa umejoin na sisi kiroho safi kabisa. Taarifa kubwa kwa siku ya leo ni taarifa kuhusiana na maamuzi rasmi ambayo atakutana nayo Morrison msimu wa 2020 2021, ambapo taarifa zinaeleza kwamba Bernard Morrison, winga mpya klabu ya Simba, rasmi atakipiga kwenye klabu hiyo baada ya shirikisho la soka Tanzania kumtambulisha kwamba ni mchezaji wa timu hiyo. Agasti 30 kwenye kilele cha wiki ya Mwananchi, Yanga iliweza kumtambulisha Morrison kuwa moja kati ya wachezaji 28 wa timu hiyo kwa kuweza kueleza kuwa mchezaji huyo kesi yake ipo mahakama ya kimataifa ya usuluhishi wa masuala ya wachezaji. Mchezaji huyo pia Agasti 22 kilele cha Simba Day alitambulishwa kuwa mchezaji wa Simba na Agasti 30, jambo ambalo lilimfanya awe mchezaji pekee aliyetambulishwa mara mbili ndani ya uwanja wa Mkapa. Morrison aliyekuwa na mvutano na mabosi wake wa zamani alitajwa kwenye kilele cha wiki ya Mwananchi kama mchezaji wa Yanga akiwa jijini Arusha kukinukisha kwenye mechi ya ngao ya jamii ya timu yake hiyo mpya, ambapo iliweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Namungo FC, ambapo mabao ya Simba aliweza kufungwa na John Bocco Adebayo pamoja na Bernard Morrison, ambapo aliweza kufunga goli la pili na kuifanya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kuchukua kombe hilo la ngao ya jamii kwa ushindi huo wa mabao 2-0. Lakini mashabiki wakiwa bado hawaamini kama nyota huyo aliyewapa raha msimu uliopita kwa kuwatungua Simba katika mechi ya marudiano ya ligi kuu bara atasalia kikosini mwao katika orodha ya usajili mpya ya TFF kwa msimu ujao. Jina lake limeweza kutokeza Simba kuonyesha ni mali yao rasmi. Sasa kumbuka mchezo wa marudiano kati ya klabu ya Simba dhidi ya Yanga, timu ya Yanga iliweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0, goli likifungwa na Bernard Morrison. Sasa ofisa habari wa TFF Bwana Clifford Ndimbo amesema kwamba kilichomfanya Morrison awe kwenye orodha ya Simba badala ya ile ya Yanga ni kwa kuzingatia maamuzi ya kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji iliyomtambulisha kama mchezaji huru baada ya kusikiliza kesi iliyomhusisha mgana huyo na Yanga. Ni yapi maoni yako taifa hii uliotoka kusikia? Cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unaniachia comment yako kupitia hapa ndani ya Sport Leo, na mimi nitapita na comment yako bila yana yoyote. Kumbuka unaweza kushare stories zetu kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki, ukiwaambia ndio sehemu pekee ambayo tunawapa kile kilicho bora kwa kuweza kuwasogezea zile stories zote za kimichezo, kitaifa, kimataifa, burudani, bila kusahau matukio mbalimbali yanayojiri kila kona ya viwanja. Kwa sasa hivi ni kuage tu nikwambie.